Genesis 37, 9 and 10. Matthew 2, 1 to 9. Genesis 37, 9 to 10. Hizo zingine nitasema tu tukiendelea na Mungu atatubariki. Kama umepata unaweza anza na Matthew, then tutaenda kwa Genesis.
Tuanze na Matthew 2 verse 1 to 9. Na tusome. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, majasusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale majasusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Soma Genesis
Genesis
37,
37
9 and 10.
9 and 10. Na tusome. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka kuzungumza kuhusu recovering your star.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ambia mwenzako recovering your star.
Recovering your star.
Kurejesha ama kurejeshewa nyota yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara nyingi sana ama wakati mwingi tumesikia watu wakizungumza kuhusu nyota, na wakati watu wanazungumzia nyota huwa tunasikia ile habari ya nyota iliibiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini watu wengi hawajawahi fahamu ni nini hii inayoitwa nyota, na ni nini huibiwa inasababisha watu kusema nyota zao zimeibiwa.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka kuongea kuhusu kurecover.
Ndio.
Na kurecover ni kurecover kitu ambacho huenda kiliibiwa.
Yes.
Lakini mazungumzo ya siku ya leo ama kwa habari hii ya leo, nyota hii nataka kuzungumzia about kurecover.
Ndio. Yes.
Inaweza kuwa imeibiwa, ama kuna mambo kadhaa yanaweza kuwa yakafanya nyota yako iache kung'ara.
Ndio. Yes.
Kuna mambo kadha wa kadha yanaweza sababisha nyota yako iache kung'ara.
Ndio. Ndio.
Lakini kwanza hii nyota tunayoizungumzia ni nini?
Yes.
Nyota ambayo tunataka kurecover.
Ndio.
Nyota katika maisha ya mwanadamu yoyote ina represent potential.
Ndio.
Inaweza kuwa ni potential ambayo Mungu amekupatia.
Yes.
Inaweza kuwa ni purpose ya Mungu kwa maisha yako.
Ndio.
Inaweza kuwa ni gift ambayo Mungu amekupatia.
Yes.
Pia inaweza kuwa ability ambayo Mungu amekupatia.
Ndio.
Kwa hivyo ina signify ama ina represent vitu nyingi sana katika maisha ya watu mbalimbali.
Ndio. Amen.
Na wakati tulizaliwa, hakuna mtu alizaliwa akiwa empty.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unisikize vizuri ili uelewe ni nini tunaita nyota.
Ndio.
Hakuna mtu alizaliwa bila kitu.
Yes.
Kila mtu ulipozaliwa, kuna kitu ulizaliwa ukiwa nacho.
Ndio. Amen.
Kuna ability ulizaliwa ukiwa nayo.
Ndio.
Wakati ulizaliwa, Mungu alikuwa na defined purpose.
Yes.
Alikuwa amedefine purpose yako. Na akasema hiki ndicho kitafanyika katika maisha ya huyu, na kile ni kitafanyika kwa maisha ya yule mwingine.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo nyota ina represent purpose ya Mungu katika maisha yako.
Ndio. Amen.
Inaweza kuwa ina represent pia your destiny.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa inaashiria your destiny. Ni wapi unaenda.
Ndio. Yes.
Success yako ipo kwa nyota yako.
Ndio.
Kufanikiwa kwako kupo kwa nyota yako.
Ndio.
Mafanikio katika ulimwengu huu, mafanikio katika dunia hii yatadhihirika kweli kama nyota yako inang'ara ama ilizimwa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Yatadhihirika kulingana na kung'aa kwa nyota yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ulipozaliwa, ulizaliwa na kitu, ulizaliwa na purpose, ulizaliwa na objective ambayo Mungu alikusudia uweze kuiachieve katika hii dunia, na hakuna mtu alizaliwa bure.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. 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 Amen. Yes.
Kwa hivyo hiyo purpose ya Mungu kwa maisha yako ulipozaliwa, ndio leo tunaita nyota, ndio ina represent your star.
Ndio. Ndio. Amen.
Na wakati star yako imefunikiwa, ile purpose ya Mungu haiwezi ikatimia.
Yes. Ndio. Amen.
Wakati nyota yako imeibiwa, ile purpose ya Mungu imezuilika.
Ndio. Ndio.
Wakati nyota yako imefunikiwa ikakosa kung'ara, then purpose ya Mungu katika maisha yako pia imezuiliwa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Na hapo ndipo Wakristo wengi tupo.
Ndio. Yes.
Hakuna mtu alizaliwa bure.
Ndio.
Tulizaliwa na kitu cha kukifanya.
Ndio.
Tulizaliwa na purpose ya kuachieve.
Amen.
Tulizaliwa na gift of God ambazo zinafaa kutumika kutufanikisha sisi na pia kufanikisha ufalme wa Mungu.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Lakini bila hizo hatuwezi tukafanikiwa.
Ndio. Amen.
Wengine zao ziliibiwa, wengine zao zikabadilishwa, wengine zao zikafunikwa, wengine zao zikachimbuliwa kwa mchanga.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo mambo yote yakifanyika kwa maisha yako, nyota yako haiwezi ikang'ara, nyota yako haiwezi ikashine.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kama imefunikiwa, imefunikiwa, haiwezi ikaangazia safari yako.
Ndio. Ndio.
Kama imezibwa, imezibwa, haiwezi ikaangazia njia yako.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo leo hii nyota ninayoizungumzia, it is your destiny.
Ndio. Ndio.
Ni maisha yako ambayo Mungu anataka uachieve.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo different people were born, walizaliwa na different purposes na different identities.
Yes. Yes. Yes.
Yako haifanani na yule mwingine, yako hailingani na yule mwingine.
Ndio. Ndio.
Kila mtu amepewa purpose yake, kila mtu amepewa objective yake.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema alipozaliwa katika mji wa Bethlehemu, Yesu Kristo ambaye amekusudiwa kuwa mfalme.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo kabla Yesu azaliwe, kuzaliwa kwake kulitabiriwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa na purpose yake ikakuwa defined.
Ndio.
Kwa hivyo even before azaliwe, ilikuwa imeshasemekana ni nini purpose ya kuzaliwa kwake, ni nini haswa sababu kubwa ya kuzaliwa kwa Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio.
Nabii Mika alitabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu na akasema Yesu atakachokuja kufanya.
Ndio. Yes. Ndio.
Malaki alitabiri, hata manabii wengine walitabiri kuhusu Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Isaia aliongea sana kuhusu Yesu atakayezaliwa.
Yes. Ndio.
Hata katika Zaburi, Daudi aliongea unabii wa Yesu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo leo ndio Yesu anazaliwa Bethlehemu, lakini anapozaliwa papazi yake inajulikana, na ndiposa alipozaliwa kuna watu waliona nyota yake, wakaona nyota yake iking'aa kusini.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Biblia inasema wakakuja kwa mfalme wakamuuliza, ni wapi amezaliwa?
Yes. Ndio. Yes.
Ni wapi amezaliwa atakayekuwa mfalme wa Israeli?
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanajua atakuwa mfalme, lakini hawakuwa wanajua ni wapi.
Yes. Ndio.
Wakaenda kwa Herode, wakamuuliza ni wapi amezaliwa.
Yes. Ndio.
Wakamwambia kwa sababu tumeona nyota yake, tumeona nyota yake.
Yes. Ndio. Yes.
Kumbe Yesu alikuwa na nyota.
Ndio.
Hawa wise men ambao wamekuja Bethlehem kama wageni hawakukuja tu bure, waliona nyota ya Yesu iking'ara sana angani, na nyota ya Yesu ilikuwa inang'ara ikiwa mahali Yesu alizaliwa.
Yes. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Kabla azaliwe hiyo nyota haikuwa, lakini immediately alipozaliwa, hapo juu yake pakatokea nyota yake na ikang'ara sana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wanaoenda kumtafuta wanauliza ni wapi amezaliwa, sababu tumeona nyota yake.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Hata nyota ya Yesu iling'ara. Kwa hivyo kama nyota ya Yesu iling'ara, sisi tulio wafuasi wa Yesu, kuna nyota ameweka juu yetu, zing'are kwa maisha yetu, zitupeleke mahali tunafaa, zitupeleke kwa assignment yetu, zitupeleke kwa ndoa zetu, zitupeleke kwa mafanikio yetu, zitupeleke kwa maisha mazuri.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nyota ya Yesu iling'ara.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakamwambia sababu tumeiona nyota yake, nyota yake ndio imetuelekeza.
Ndio. Yes.
Walipofika pale, Herode akachanganyikiwa, akajua masaa imefika, pamezaliwa mfalme mwingine na mimi ndiye mfalme.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Nitarudi hapo baadaye. Baada ya mazungumzo yote na Herode, verse 9 inasema Herode akawaambia tokeni muende.
Yes. Ndio. Yes.
Akawafikisha kwa njia ya Bethlehemu, akawaambia na mkifika mrudi hapa kunia mbili, nilienda nikamwabudu.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Immediately vile Herode aliwaacha, wakaiona nyota tena, wakaona nyota yake tena.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo Herode hakuhusika kuwaonyesha njia, hakuwaelekeza kwa chochote, hakuwaelekeza kwa vyovyote, sababu nyota yake ilikuwa.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kulikuwa na nyota yake, na hiyo ndio iliwaelekeza, ikaanza tena.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati wanazungumza na Herode, nyota hawaioni, sababu adui aliyezaliwa ako hapo.
Yes. Amen.
Wakaita mpaka walimu makuhani wa zile siku. Herode akataka kujua hawa wana ufahamu gani, wanaelewa nini kuhusu huyu.
Yes.
Wao ni habari tu ya Biblia walikuwa nayo, walikuwa tu na unabii.
Ndio. Yes.
Wakamwambia ni kweli, sababu hata imeandikwa ya kwamba patazaliwa mtu atakayekuwa mfalme, lakini ufahamu wa nyota hawakuwa nao.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ni kwa nini hawakuwa na ufahamu wa nyota?
Amen. Ndio.
Sababu wangeiona wangeelekeza adui, wangeiona wangeelekeza muuaji, wangeiona wangeelekeza adui wa nyota, lakini hawakuziona.
Yes. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Wale waliona ni wale tu walikuwa na nia nzuri, wale walikuwa wanaenda kumwabudu ndio waliona, sababu ilikuwa Yesu walipomalizana na Herode, ile nyota ikang'ara tena, iliziba kidogo, yani haikuonekana wakati Herode yako hapo, lakini walipotoka kwa Herode wakaiona ndio ile tena.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Verse 10 inasema walipoiona tena wakafurahi sana.
Ndio.
Kwa nini wanafurahia?
Amen. Ndio.
Sababu wameona nyota ya kuwaelekeza mahali wanaenda.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota ya Yesu, hata kama alizaliwa katika zizi la ng'ombe, Despite wherever he was born, nyota yake lazima ingeng'ara.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Hata kama alizaliwa na watu walikuwa masikini, nyota yake lazima ingeng'ara.
Ndio. Amen.
Mahali ulizaliwa pamaanishi nyota yako inafaa kuziba.
Ndio.
Mahali umetoka kwa hiyo familia, hata kama upo katika umasikini, hata kama umezaliwa wapi, kama Mungu amepurpose nyota yako ing'are, lazima itang'ara.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Alizaliwa mbali sana, hakupata chumba kule mahali pazuri.
Ndio. Yes.
Alinyimwa nyumba za wageni, alinyimwa vyumba vya wageni, lakini nyota yake ilielekeza watu wazuri.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nyota yake ilionekana kwa mataifa.
Ndio.
Nyota yake ilieleweka.
Ndio.
Yeyote aliiona alijua pamezaliwa mkombozi wa dunia.
Yes. Ndio. Amen.
Alijua pamezaliwa mkombozi wa ulimwengu, sababu nyota yake imeng'ara.
Ndio. Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ndio nyota nazungumzia leo.
Ndio.
Hakuna mtu huzaliwa akiwa empty.
Yes.
Ya Yesu ilionekana imeng'ara.
Ndio.
Wewe ulipozaliwa, kuna divine assignment Mungu alikupatia wewe.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna divine assignment Mungu aliweka ndani yako.
Ndio. Amen.
Katika kitabu cha Exodus chapter number 2, tunakuta mwanamke anaitwa Josebede, ambaye alikuwa mama ya Musa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Amezaa Musa, nyota ya Waisraeli.
Ndio. Ndio.
Amezaa Musa ambaye juu yake pamewekwa neema ya kukomboa Waisraeli.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Jeremiah chapter number 1 verse 4, Mungu anaongea na Jeremiah akiwa mdogo sana, anamwambia wewe, hata kabla uzaliwe nilikujua, nilikufahamu na nikakuchagua ukiwa nabii.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Hiyo ilikuwa nyota ya Jeremiah.
Amen.
Kumbe kabla azaliwe, kabla hata ajulikane, kabla wazazi wake wakutane, nyota yake iling'ara, nyota yake ilionekana.
Ndio. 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 Amen. Ndio.
Hakuzaliwa bure, alizaliwa awe nabii.
Ndio. Amen.
Anapoambiwa alikuwa mdogo, hiyo ilikuwa maono yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuzaliwa bure, hakuzaliwa bure.
Ndio. Amen.
First Samuel chapter 4 tunapata kijana Samueli.
Yes.
Biblia inaanza kusema chapter 4 verse 1 ya kwamba katika nyakati zile, katika nyakati zile maono yalikuwa machache sana.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hakukuwa na maono hivi kwa urahisi.
Yes.
Lakini katika nyakati hizo ambazo hakukuwa na maono, ambazo hakukuwa na unabii, kijana mdogo akasikia sauti ikimwambia Samueli, ikimuita Samueli.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Ni nini kimesababisha?
Yes.
Sababu ndani ya Samueli kuna nyota ya unabii.
Ndio. Amen.
Amezaliwa awe nabii.
Ndio.
Amezaliwa awe nabii.
Ndio. Yes.
Katika udogo wake hata hakuelewa sauti.
Amen. Ndio.
Hangeelewa kama ni sauti ya Mungu.
Yes.
Lakini sababu it was purposed, because it was planned.
Ndio.
Akaisikia sauti.
Amen.
Hiyo wakati sauti zilikuwa rare sana kusikika, sababu hapakuwa na nabii.
Ndio. Yes.
Hata maono hayakuwa rahisi sana.
Amen.
Lakini huyu mwenye nyota, sauti ikatokea.
Ndio. Yes.
Hata sio ndoto aliota, ni sauti alisikia ikimuita Samueli.
Ndio. Ndio. Yes.
Akakimbia kwa Eli, akamwambia niko hapa.
Ndio. Yes.
Akarudi tena mpaka mara ya tatu.
Ndio. Yes.
Eli akamwambia hapana, ukisikia ukiitwa tena, sema niko hapa baba.
Ndio. Amen.
Sema niko hapa.
Ndio.
Hiyo sauti ni kwa nini inakuja?
Ndio.
Hata Eli hakuisikia, sababu hii nyota haikuwa yake, ilikuwa ya Samueli.
Yes. Ndio. Amen.
Nataka kukuonyesha ukizaliwa Mungu alikuelekeza.
Amen.
Alikuwa na purpose.
Ndio.
Hao wote nakupatia example yao walikuwa wadogo.
Yes.
Hata hawakuwa washangro.
Ndio.
Time ya assignment haikuwa imefika.
Amen.
Lakini walishajua ni nini wameitiwa.
Ndio. Amen.
Walishajua ni nini kimewekwa ndani yao.
Ndio. Yes.
In the same same chapter,
Ndio.
First Samuel chapter 16 verse 1. Mungu anauliza Samueli, kwa nini unalia sana? Kwa nini unalia? Sababu ya huyu muasi ambaye ameasi, ambaye ni Sauli.
Ndio.
Kwa nini unalia? Chukua mafuta, nenda kwa nyumba ya Jese, Sababu kule nimejichagulia mfalme.
Yes. Ndio.
Ona nyota ya Daudi.
Yes.
Daudi yako mbali sana kichakani.
Ndio.
Lakini ripoti yake inasikika na nabii.
Amen.
Mungu akasema, kwa hiyo nyumba nimechagua mtu atakaye rithi.
Ndio. Yes. Ndio.
Nimekataa huyu.
Yes.
Nyota ya huyu nimeziba.
Ndio.
Na nainua ya mwingine.
Amen.
Na akaenda akatoka.
Ndio.
Alipofika tu kuangalia, akamuona Eliabu.
Yes. Yes.
Akasema bas, huyu ndiye aliyependeza roho ya Mungu.
Ndio. Amen.
Lakini nyota ya ufalme haikuwa ya Eliabu.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ya mtu ambaye ako kichakani akifuga.
Yes. Amen.
Ya Daudi alielewa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eliabu akatokea, lakini ya ufalme haikuwa yake.
Yes.
Yake ilikuwa ya uwanajeshi.
Ndio.
Alikuwa akiongea wengine wote wanatetemeka.
Yes.
Sababu alikuwa shujaa.
Ndio.
Kwa ile nyumba wana 12.
Yes.
Ni kwa nini 11 walipopitishwa ilikataa?
Ndio.
Pembe ilikataa kumwaga mafuta.
Yes.
Ni kwa sababu nyota zao zilikuwa tofauti.
Ndio.
Ni kwa sababu nyota zao hazikuwa za ufalme.
Ndio.
Pia nao walikuwa na nyota zao.
Ndio.
Lakini hii ni ya mmoja ambaye anaitwa Daudi.
Yes. Amen.
Hata kama ako absent, lazima angetafutwa.
Ndio. Amen.
Sababu wakati wake wa kung'ara umefika.
Yes.
Akatafutwa mahali alikuwa.
Ndio.
Akatafutwa na udogo wake.
Yes.
Akatafutwa umri wake.
Ndio.
Na miaka yake michache akatafutwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Judges chapter number 13, tunamuona Manoa na bibi yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Pia wakapata wakaahidiwa mtoto.
Yes.
Na wakaambiwa huyo mtoto, wembe usiguse kichwa chake.
Ndio. Yes.
Mama yake akaambiwa usikunywe divai.
Ndio.
Usikunywe vitu chachu.
Yes.
Sababu uliyembeba.
Ndio.
Uliyembeba.
Yes.
Assignment yake ni ya kuanza kukomboa Waisraeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti.
Ndio. Amen.
Kwa hivyo Samson kabla hajazaliwa, purpose yake ilikuwa defined.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Another final example. John, Luke chapter 2. John kabla azaliwe, Zekaria na Elizabeth waliambiwa.
Ndio. Yes.
Na walijua atazaliwa.
Ndio.
Na walijua purpose yake.
Yes.
Hata unabii ilikuwa imesema kumuhusu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wote nakupatia ni examples ya watu kwa Biblia ambao kabla wazaliwe, assignment yao ilijulikana.
Ndio. Ndio. Amen.
Purpose yao ilijulikana.
Amen.
Kwa hivyo sisi pia ni wana wa Mungu.
Ndio.
Hata wewe kabla uzaliwe, Mungu aliweka definitely na akaweka purpose yako.
Yes. Amen.
Na akaweka assignment yako.
Ndio.
Na akaweka purpose yako.
Ndio.
Akasema utakuwa hivi.
Yes.
Akasema kutaenda hivi.
Ndio.
Na kutakaa hivi.
Yes.
Na wengine wetu tulijua.
Ndio.
Wengine tulijua.
Yes.
Huenda ni nabii aliongea.
Ndio.
Huduma ikashuka juu yako.
Yes.
Akasema wewe utafanya hiki.
Ndio.
Kuna wengine walitabiriwa biashara.
Yes.
Ni kwa nini ukienda kwa nabii unabii inashuka?
Ndio.
Ni kwa sababu kuna nyota ya aina hiyo huwa anaona juu yako.
Amen.
Hiyo unabii uliambiwa haikuwa ya uongo.
Ndio.
Hiyo maono uliambiwa haikuwa ya uongo.
Ndio.
Ilikuwa ya ukweli.
Amen.
Ile kitu ulitabiriwa haikuwa ya uongo.
Yes. Ndio.
Huyo nabii ni nyota yako aliona.
Amen.
Wengine hata mama yako aliambiwa.
Ndio.
Ukiwa tumboni akaambiwa, umebeba mtu ambaye atakomboa familia.
Yes. Ndio. Yes.
Wengine tumeambiwa.
Ndio.
Ni kwa sababu nyota yako ilikuwa inang'ara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu akaota ndoto.
Ndio.
Yusufu akaota ndoto.
Yes.
Hakuwa mkubwa wakati ule.
Ndio.
Alikuwa mdogo sana.
Yes.
Akaota ndoto.
Ndio.
Alipoota akaeleza ndugu zake, akaeleza watu wao.
Amen.
Na babake akamshutumu. Akamuuliza, kwani unataka kumaanisha, Do you want to mean that mimi, mama yako na ndugu zako tutakuinamia?
Ndio.
Hawakuona sense kwa hiyo. Hawakuona, lakini ashaota.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuambiwa na mtu hiyo maono.
Aliota.
Ndio.
Nyota yake imeanza kuongea.
Ndio.
Ameanza kuonyeshwa mambo yatakayotokea miaka mingi.
Yes.
Ameanza kuonyeshwa ndugu zake wakimuinamia.
Ndio. Ndio.
Ameanza kuonyeshwa purpose yake itakuwa gani.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ndoto uliota ukiwa mdogo, hiyo ndoto ilienda wapi?
Yes. Ndio.
Yale maono ulikuwa nayo yalienda wapi?
Yes.
Yale maono ulikuwa nayo ya your future yalienda wapi?
Ndio. Yes.
Sababu hayo maono hayakuwa ya uongo.
Ndio.
Yale maono uliona ya familia nzuri hayakuwa maono ya uongo.
Yes. Amen.
Ile ndoto uliota ukienda mbali haikuwa ndoto ya uongo.
Ndio. Ndio.
Hata kama ulishutumiwa, hata kama ulidhihakiwa, ni nyota yako ilikuwa imeonekana, ni nyota yako ilikuwa inang'ara.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Lakini tunapoongea vile tunaongea, ulizaliwa na nyota, ulizaliwa na maono.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Hiyo maono imeenda wapi?
Ndio.
Wengine maono yao imeibiwa, wengine maono yao imefunikiwa, wengine maono yao imekamatwa katika anga ya kiroho.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
The reason as to why haijatimia ni kwa sababu ilitekwa.
Yes. Ndio. Yes.
The reason as to why haijafanyika ni kwa sababu imeibiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini kwa injili ya leo, kwa ibada ya leo, naongea kuhusu recovery.
Yes. Ndio. Yes.
Naongea kuhusu recovery. Ile maono iliibiwa, tutairejesha.
Recovering. Ndio. Amen.
Ile maono ilienda, tutairejesha.
Ndio. Amen.
Ile nyota inatumika kwa falme za giza, tutarejesha, tutarejesha, tutarecover kile walichukua, tutarecover kile waganga wanachukua, kile wachawi walichukua, tutarejesha.
Ndio. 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 Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Haukuzaliwa bure, haukuzaliwa katika mateso, ulizaliwa na ukapatiwa assignment, lakini ilienda wapi?
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Ni nini kilisababisha? Ni nini kilisababisha yale maono ya kwanza ubadilishe?
Yes. Yes. Ndio.
Uliyezaliwa na maono makubwa sasa yamedidimia, yamekuwa madogo, yamekuwa ya chini.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ni kwa sababu ilifunikwa.
Amen.
Wengine nimekuambia nyota zao ni kufunikwa, zimefunikwa.
Ndio.
And the moment imefunikiwa, the moment it is covered, hata unjaribu vipi ni bure, hata ung'ang'ane aje ni bure.
Yes. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Kabisa.
Wengine zao zikakuwa exchanged, yani unakaa maisha lakini si yale uliitiwa kukaa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakaa maisha lakini si yale yalifaa kuwa purpose yako.
Yes. Ndio.
Yani kila hali imekuzingira ni hali ambayo ni mgeni kwako,
Ndio. Ndio.
ni hali ambayo sio yako.
Yes.
Ile barabara yote unapita ni barabara ambayo sio yako, sababu yako ilishiftiwa kidogo, yako ilipinduliwa kidogo, yako ilipinduliwa kidogo, lakini Yesu yake iling'ara na yake haikuweza kuibiwa.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Amen. Ndio.
Hata sisi zetu ziliibiwa, tunatangaza zitarudi, zitarejeshwa.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nini kinaweza kuwa kilisababisha iliyokuwa inang'ara, yale maono mazuri yakakutoka?
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Si kwamba wewe ni fake, si kwamba wewe ni ovyo, ni nyota imefunikiwa, ni nyota imezikwa, imechukuliwa ikazikwa.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Ndio.
Ama maybe tunaitanga spiritual transaction.
Yes.
Spiritual transaction it happen in spiritual realm.
Ndio. Yes.
Transaction. Wengine wakabadilisha zao wao wenyewe innocently kama hawajui. Wengine wakatumika kusababisha zao zifunikwe,
Ndio.
na wengine zao wakanyang'anywa na mwizi.
Yes.
John 10:10 nasema mwizi huja tu sio kwa kuharibu, kuua. Anakuja si kwa kuiba tu, anaiba, anaua, then anaharibu.
Lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili wapate uzima na uzima teletele.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hivyo hata kama mwizi alikuja akanyang'anya, kuna mwingine alikuja ili arejeshe.
Ndio. Amen.
Kuna mwingine alikuja ili aturudishie.
Ndio.
Na huyo tukimuita na tukikaa ndani yake, kile kilichukuliwa anarejesha.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anarejesha.
Amen.
Number 1, ni nini kinaweza sababisha itoke kwako? Sababu sio tu kwa kuibiwa.
Ndio.
Sababu tunasemanga ni kuibiwa. Zingine ni sisi wenyewe tulitransact.
Ndio.
Ni sisi wenyewe tulisababisha zikaenda, zikatoka kwetu.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Esau alizaliwa na nyota ya mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Baraka, urithi na kila kitu cha mzaliwa wa kwanza.
Yes. Ndio.
Lakini yake ilienda wapi?
Yes.
Ni kwa nini chapter 39 analia? Kwa sababu yake ishaenda, lakini yeye mwenyewe ametumika kutransact yake ikaenda kupitia tu chakula.
Ndio. Yes.
Alibadilisha yake na chakula, akatransact yake na chakula.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli alizaliwa na hiyo nyota na Mungu akamtegua, sababu huyu nabii anayetumwa
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
in chapter 16 verse 1, the same same nabii alitumwa kwa Saul.
Ndio. Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Huyu nabii Samueli anaambiwa ni kwa nini unalia? Chukua mafuta uende. The same same mafuta ilitumika kuchagua Saul.
Yes. Ndio.
Lakini kwa nini Mungu amemkataa? Praise the Lord.
Amen.
Kwa nini Mungu amemkataa? Mungu ameamua kuondoa nyota kwa Saul na ipatiane kwa mtu mwingine.
Yes. Ndio.
Lazima Saul wake alikosea mahali.
Yes.
Saul alipochaguliwa alikuwa mdogo pia, akienda kutafuta punda za babake, na nyota yake ikang'ara kwa Samueli. Alipofikia Samueli akifikiria ni habari za punda anaulizia, akaambiwa habari za kuwa mfalme. Na walikuwa na mwingine hakuwa peke yake. Kwa nini yule mwingine hakuchaguliwa?
Ndio.
Kwa sababu nyota yake iko ya ufalme. Lakini huyu akapewa habari za ufalme, nyota yake ilionekana na nabii, na akapiwa mafuta na akaanza kuwa mfalme.
Amen. Ndio.
In fact, Biblia inasema baada ya anointing, Holy Spirit akajaa ndani yake.
Yes. Amen.
Holy Spirit akajaa ndani yake na akaenda kuwa mfalme.
Yes. Amen. Ndio.
Lakini baada ya kunyakua ufalme, akaharibu maneno, akakuwa muovu, akakuwa mwenye dhambi, akakiuka sheria za mbingu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Hata kama uko na nyota ya kwenda mbali aje, the moment umekiuka sheria za Mungu, ni hivyo.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu anaondoa hiyo neema juu yako na anaiassign kwa wengine.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alikataa wito, alimuasi Mungu, alifanya dhambi na makosa, akaasi Mungu, na hii neema ya hii ufalme ikaondolewa juu yake na ikapatiwa mtu mwingine.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu tu amemkosea Mungu.
Ndio.
Ni wapi ama ni nini ulichokifanya kikasababisha hiyo neema ya Mungu ikaondolewa juu yako na ikaacha kung'ara kwako?
Ndio. Yes.
Kumbuka ukiwa mdogo kama Yusufu aliona maono.
Ndio.
Kuna watu hapa wakiwa wadogo walikuwa na maono makubwa sana.
Yes.
Kuna wengine hadi wangeona vitu na zitendeke.
Ndio. Yes.
Kuna wengine wangeombea magonjwa na zipone wakiwa wadogo.
Ndio. Yes.
Kuna wengine walitumikia Mungu sana, lakini hiyo kuchoka ilikuja lini?
Ndio. Yes.
Hiyo kuchoka mpaka kwa kazi ya Mungu ilikuja lini? Ni nini ulitransact?
Ndio. Yes.
Ni nini ulifanya kikasababisha hiyo neema ikaondolewa, ikawekwa kwa wengine?
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wakiwa huko lower primary, wakiwa high school, ulitumikia Mungu sana, ulifanya kazi ya Mungu sana mpaka hata ukachaguliwa, lakini siku hizi haujui what happened.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ile neema ilikuondokea ni kwa sababu kuna kitu kilifanyika.
Ndio.
Ni wapi uliexchangeia destiny yako?
Amen. Ndio.
Sababu wengine ni kuexchange, tumeexchange, sio kuibiwa, imeibiwa.
Yes. Ndio.
Tumeexchange sisi wenyewe kupitia kukosa, kupitia kumuasi Mwenyezi Mungu, sababu ukikosea Mungu hiyo inaondoka.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Joseph aliota akiinamiwa, lakini alipofika kwa Potifa, alipoingia kwa nyumba ya Potifa, bibi yake akaanza kutumika na shetani ili amulete majaribu, amletee dhambi, akose mbele ya macho ya Mungu.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Lakini Yusufu alielewa, akajua kile nimepewa na Mungu lazima nikilinde.
Ndio. Amen.
Lazima nikilinde kwa utakatifu.
Ndio.
Lazima nikilinde kwa kutofanya uasi.
Yes. Ndio.
Bibi ya Potifa akamapproach, akamwambia nakutaka. Huyu mama akafungua leso, akaanza kutoa nguo. Yusufu akasema no, lazima nitoroke.
Yes. Ndio.
Hii itasababisha ndoto yangu iangamie.
Ndio.
Hii itasababisha ndoto yangu iende.
Yes.
Hii itasababisha nyota yangu iibiwe.
Ndio.
Yusufu akatoka mbio. Ni kwa nini anatoroka?
Ndio. Yes.
Sababu hapo kwa mke wa Potifa.
Ndio.
Sio mke wa Potifa tu, ni mapepo zinataka kumconfuse, atransact destiny yake.
Yes. Ndio. Ndio.
Kuna watu tuliingia kwa dhambi fulani, tukatransact maisha yetu mazuri na tukapewa maisha mengine mabaya, kama vile Sauli.
Ndio. Yes. Ndio.
Sauli aliyejawa roho wa Mungu.
Ndio.
Mungu mwenyewe alipochagua Daudi akatuma an evil spirit.
Yes. Ndio.
Ni kwa nini mtu ambaye alikuwa na nyota anatumua evil spirit?
Yes.
Sababu ameinvolve kwa zile Mungu hataki zifanyike.
Ndio.
Amekuwa involved kwa dhambi na makosa.
Yes. Ndio.
Yusufu akatoroka.
Ndio.
Wewe ulitoroka ama ulikaa? Kuna ingine tunaitanga kuona na kuangalia.
Yes.
Kuona ni kuona tu, lakini kuangalia ni kugive in.
Ndio. Yes.
Una give in to sin.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wapi yako ilibadilishiwa?
Ndio.
Ni wapi yako ilibadilishiwa?
Ndio.
Ambia mwenzako kumbuka. Wewe gusa huyo jirani mwambie kumbuka.
Kumbuka. Kumbuka.
Mwambie kumbuka. Ni nini ulifanya kikasababisha ikachukuliwa?
Kumbuka. Ndio. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sababu wengine sio kuibiwa. Mara nyingine tunalaumu shetani, lakini sio shetani kila wakati.
Yes. Ndio. Yes.
Mara nyingine ni sisi wenyewe tumejinivuvu kwa mambo mbaya, tumejinivuvu kwa vitu mbaya, tukasababisha zikaibiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Ulijinivuvu kwa mambo mbaya, ukasababisha ndoa ikaibiwa.
Ndio. Ndio.
Ukajinivuvu kwa mambo mbaya, biashara ikaibiwa.
Yes. Ndio.
Inabidi urejeshe.
Ndio.
Wewe inabidi urudi kwa baba yako, kama vile tulihubiriwa Sunday.
Amen. Hey. Ndio.
Urudi kwa baba yako, umwambie baba, I need recovery.
Ndio. Hey.
I need to recover.
Amen. Ndio.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Mara ingine hata shetani tukifika mbinguni hata yeye atatuhukumu.
Yes.
Tunasema kama by the way, haijaandikwa hivyo lakini naona tu atatuhukumu. Sababu kila kitu ni shetani. Haki reverend ni shetani. Haki ni shetani. Lakini wewe hata hii ya Sauli ni shetani. Hii ya Sauli ananyang'anywa ufalme. Imagine unanyang'anywa ufalme ukiwa umekalia. Hata hiyo ni shetani. Ni yeye mwenyewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alitransact yake. Hata hii ya Esau ni shetani? Hapana. Ni yeye alikuja na chakula na akaahidi. Akaambiwa utanipatia, akamwambia ndio nitakupatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulitransact yako wapi? Ingine hata ni pesa zako we mwenyewe ulitumia, ukapatiana na ukauza nyota yako.
Ndio. Yes.
Pesa zako. Sunday Biblia ilisema nini? Mwana alipokuwa alienda kwa babake akamwambia nipatie niende. Alikuwa na haki ya kurithi kwa babake.
Ndio.
Na angeenda afanyishe kazi angefanikiwa, lakini alipoenda aliinvolve kwa prostitution.
Amen. Yes.
Kwa prostitution.
Ndio.
Hata si yeye alikula ile mali alipatiwa na babake.
Ndio.
Si yeye, ilienda na malaya, ilienda na walevi, ilienda na sio yeye alienjoy.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Samson ambaye nilimtaja, yake ilitajwa hata kabla hajazaliwa.
Ndio. Yes.
Ya kwamba Samson atakuwa reviver wa Israelite, atakuwa savior wa Israelite from the hands of Philistines.
Ndio.
Na ilitabiriwa. Na in fact akaingia kwa ile position yake na akaanza kutumika sana.
Yes. Ndio.
Lakini siku moja kama ya leo, Samson akapatana na Delilah.
Yes. Ndio.
Akapatana na Delilah.
Ndio.
Delilah akanyoa nywele, akachukua nyota akatupa.
Ndio. Yes.
Na chapter 16 verse 20, Samson anasema Delilah anamuinua, anamgonga gonga, amuka tu Filisti. Anasema nitainuka nijitikize kama kawaida na nidili na hawa watu.
Ndio. Yes.
Lakini Biblia inasema hakujua kwamba uwepo wa Mungu ushamuondokea.
Amen.
Hakuelewa. Hivyo ndivyo nyota ilienda.
Yes.
Alikiuka ile sheria ya kwanza ya kwamba asikuwe na association na Wafilisti.
Ndio. Ndio.
Reza wembe usiingie kwa kichwa chake.
Yes.
Lakini the moment alianza wrong association, akaingiana na Wafilisti, yake ilienda.
Ndio. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Not every association is good. Kuna watu utaingiana na wao waibe kile kiko ndani yako.
Ndio.
Hata mahali unafanya kazi, si watu wote wa kuinvite, si watu wote wa kuingiana na wao.
Yes. Ndio. Ndio.
Kuna associations zingine zitasababisha nyota yako iende.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wrong transactions.
Yes.
Tumekosea Mungu, tukauza kile alitupatia, tukakipatiana sisi wenyewe.
Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo maono ya kwanza ilienda wapi hiyo? Ni nani aliiba hiyo? Mwana mpotevu.
Yes.
Ikafika wakati akasema no, hapa nateseka na kwa baba kuna kila kitu.
Ndio.
Alianza kuelewa ni wapi nyota yake ilipotelea.
Amen.
Alianza kuelewa ni wapi iliendea.
Ndio.
Akaamua kurudi.
Yes.
Samson mwenyewe akachukuliwa akafanywa mateka kufanya kazi kwa mashamba ya Wafilisti.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Akiwa pale akafikiria, akajua nilikosea, akajua niliharibu, akajua nilifanya makosa.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Akaambia baba yangu, nisaidie tu, nisaidie tu niponyoke kwa mikono ya hawa.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Akarundia baba yake, akarudi kwa Mungu, akamwambia nisaidie.
Ndio. Yes. Ndio.
Na hivyo ndivyo urejesho wake uliingia.
Amen.
Akaguza kichwa akasikia nywele ziko, akatikiza mwili akasikia kuna nguvu.
Ndio. Yes.
Akamwambia baba, nipe nafasi moja nilipishie watu wetu.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nipatie nafasi moja.
Ndio.
Unajua shida ya Sauli ilikuwa kutotubu.
Ndio. Yes.
Shida ya Sauli ilikuwa kutonyenyekea.
Ndio.
Kuna watu wamejawa kiburi, wanajua wamekosea, lakini hawawezi wakajiachilia.
Yes. Ndio. Ndio.
Wanajua walifanya dhambi, lakini hawawezi wakanyenyekea.
Yes. Ndio.
Huyu mwana mpotevu akaenda kwa baba, akapiga magoti, akamwambia nimekosa, nimekosa.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Samsoni akaenda chini ya Bwana, akamwambia nirejeshe, akamwambia nirejeshe.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Mimi nauliza leo, yako iliibiwa wapi?
Ndio.
Ni nini ulifanya kikaiba yako?
Yes. Ndio.
Uliingizwa tu kwa ulevi, ulipatana na mtu akakwambia onja kikombe moja, na ulipoonja kikombe moja nyota yako ikaenda.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ulipatana na mtu akakuingiza kwa dhambi, na hiyo dhambi ikasababisha nyota ikaibiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ulipatana na vindoshondosho kule mtaani zikakuibia na nyota yako ikaenda.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ulipatana na wanaume wakakuonyesha pesa, wakaiba nyota yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Oh, unahitaji urejee, uambie Baba nilikosea, Baba nirejeshe, Jehova nirejeshe, Mungu nirejeshe.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Hallelujah.
Amen.
You know, si eti ni ya kuelezewa, unajua yako iliendea wapi.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako kama ilienda unajua iliendea wapi.
Kama ilienda unajua iliendea wapi.
Sasa ni wewe ung'ang'ane uiendee.
Ndio.
Uiendee.
Yes.
Hiyo hata tukiitisha deliverance aji, haiwezi waka.
Ndio.
Ile umeuza wewe mwenyewe haiwezi. It cannot, it can never, it will never.
Until upige magoti, uambie Baba nisamehe, uambie Baba nimekuja, uambie Baba nimerudi.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo hatutaongea. Ile tumeuza sisi wenyewe hatutaongea.
Ndio.
Ambia mwenzako ongea.
Ongea.
Mwambie waza.
Waza.
Ni nini ulifanya kikasababisha nyota ikaenda?
Ndio. Yes.
Ni wapi uliingia?
Ndio.
Ni watu wepi uliingiana na wao wakaiba nyota yako?
Yes.
Ni marafiki wepi yao ulinivite kwa maisha yako?
Ndio. Yes. Ndio.
Instead wakuja wakujenge, wakakuja wakakubomoa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nisamehe leo na unirejeshe.
Bwana Yesu, nisamehe leo na unirejeshe.
Niambie nisamehe, mwambie nisamehe.
Nisamehe. Nisamehe.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Ongea dakika moja tu, ongea dakika moja, nimekupatia dakika. Unajua yako iliendea wapi? Ambia Baba, nimekuja leo kama Samsoni nanyenyekea, kama Samsoni najiachilia. Yesu nisamehe na unirejeshe, unirejeshe. Wacha kuwa na roho ngumu kama ile ya Sauli, wacha kuwa na roho ngumu kama ya Farao, wacha kuwa na roho ngumu. Mahali uliuzia yako, yako ilienda na wanawake, yako ilienda na wanaume, yako ilienda na watu wabaya. Ulienda kwa mganga ukampatia pesa akachukua nyota yako. Wengine walienda kwa wachawi. Oh my Father, tusamee, samehe kanisa lako, ututakase, uturejeshe mahali tuliuza. Wengine tuliuza kupitia chakula, wengine tukaiuza kupitia mili yetu. Yesu tusamehe, Yesu tutakase. Kama mwana mpotevu, we come back to our senses, we come back to our senses.
Yes. Yes. Yes.
Forgive us Father, na uturejeshe, na uturejeshe, na uturejeshe, na uturejeshe in Jesus Bwana asifiwe.
Ndio. Yes. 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 Yes, Lord. Name. Amen.
Kama mwana mpotevu, tuende tu mbele za Mungu tumwambie Baba, tulikosea na ikaenda, sasa tusamehe.
Yes. Ndio. Ndio. Yes, Lord.
Tulifanya wrong transactions in the spiritual realm na ikaenda, sasa turejeshe, sasa turejeshe, sasa turejeshe, sasa turejeshe.
Yes. Yes. Ndio. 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 Yes.
Rejeshia kanisa ile neema ya kwanza, rejeshia washirika ile neema ya kwanza, ile neema ya kutumika, ile neema ya kufanya kazi irudi kwa madhabahu.
Ndio. Ndio. Yes. Yes, Lord. Ndio. Ndio. Yes.
Nyota zetu zile tuliuza zirejeshwe, familia zetu zirejeshwe, nyumba zetu zirejeshwe.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Evil transactions. Number 2, manipulation.
Yes.
Hiyo ilikuwa number 1. Number 2 ni manipulation. Nataka usomee Ezekiel. Ezekiel. Nimekuandikia hapo.
Ezekiel 13 18.
Chapter 13 verse 18 and 19. Sikia hii. Evil manipulation. Yaani ilikuwa ni sawa, sio dhambi ulifanya, sio makosa ulifanya, lakini iliibiwa, lakini ilienda, lakini ilifunikiwa, lakini ilizuiliwa.
Verse 18 inasema, useme Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi, ole wao
ole wao wanawake wale washonao hirizi
washonao virisi
katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
ili wawinde roho za watu.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Je,
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa,
kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa,
na kuzihifadhi hai
na kuzihifadhi hai
roho za watu ambao
roho za watu ambao
Haikuwapasa kuwa hai.
Haikuwapasa kuwa hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema evil manipulation ni second thing.
Yes.
Yaani nyota yako ilienda sababu ya witchcraft powers, sababu ya evil powers, sababu ya evil spirits.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa hivyo Mungu anauliza, anasema ole wao hawa wanawake wachawi ambao hushona hirizi, wanajifungia kwa mikono zao na kuwatafuta roho za watu wangu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Yaani kuna watu wamejiweka mahali ili watafute roho za watu wa Mungu, sio ili kuzihifadhi, lakini ili kuziua.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema mumeenda mukasababisha roho za watu ambao hawakufaa kufa zikufe, na mukawahifadhi watu ambao hawakufaa kuishi.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ikauawa, ikazibwa, ikafunikiwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Herode alisikia hii habari, alijawa wivu mingi sana ndani ya roho yake, na akaanza kutafuta roho ya huyu mtoto ili amuue, ili amuangamize, sababu tu ya kuona wivu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Jealous ni kitu mbaya sana.
Yes.
Hata Joseph ndugu zake walimuonea wivu, wakaanza kumuwinda wamuue.
Ndio. Yes. Ndio.
Let me tell you something. Hawa watu wanawinda roho zao watoto wawaue,
Ndio.
sio watoto wako haja na wao, wako na haja na kile kiko ndani yao.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia rafiki yako, shetani ako na haja na kile kiko ndani yako.
Shetani ako na haja na kile kiko ndani yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hawa wanawake ambao tumeambiwa katika Ezekieli wanaziua roho za watu wa Mungu ambao hawastahili kufa.
Ndio. Ndio. Yes.
Sio roho tu wanaua, wako na haja ya kusimamisha na kuua kile kiko ndani yao.
Ndio. Ndio. Yes.
Wakati mchawi anakutafuta, hana haja na wewe unaitwa jina so and so.
Ndio. Yes.
Ako na haja na kusimamisha kile kiko ndani yako.
Amen.
Wakati mchawi anawinda watoto wako, ako na haja na nyota ile ameona iking'ara, sababu the information is kile kiko ndani yako, hata shetani anajua kiko.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Even the devil is aware, na kinamsumbua, na anataka kukiwinda, anataka kukiua.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ole wao wanawake washonao hirizi, au waganga wabaya, au wachawi wabaya ambao hufanya hivyo transactions, wanazichukua nyota za watu wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ole wao.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Yaani wanawinda mioyo ya watu walioitwa.
Ndio.
Ukiangalia Musa aliwindwa sana ili auawe na Farao.
Yes. Ndio. Yes.
Sio Musa Farao alikuwa anawinda.
Ndio.
Farao alikuwa na haja na nyota ya ukombozi ambayo ingekomboa Israeli.
Ndio. Amen. Ndio.
Huyu Herode anatafuta Yesu.
Yes.
Huyu Herode hakuwa na haja na Yesu.
Ndio. Ndio.
Hakuwa na haja na watoto wadogo.
Ndio.
Alikuwa na haja na nyota ya Yesu aizibe, ya nyota ya Yesu aifunikie.
Yes. Yes. Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Alianza kuiwinda hiyo nyota, aiue, aiharibu, aiweke chini, ahakikishe haita shine, ahakikishe haitang'ara.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kuna watu sababu wako na nyota wanafuatwa sana wazimwe, wanafuatwa sana wasimamishwe, wanafuatwa sana.
Ndio. Yes. Ndio.
Na ukiona unafuatwa sana, sio wewe unafuatwa, ni kile kiko ndani yako kinawindwa.
Ndio. Yes. Amen.
Ukiona changamoto zimekuinukia, kuna kitu kikubwa sana umebeba.
Ndio. Ndio.
Ukiona maadui wamekuinukia, kuna kitu kikubwa umebeba.
Ndio. Ndio.
Ukiona wale wako around you wamejawa wivu juu yako, sio wewe wanataka, ni kile kiko ndani wanataka, ni kile kiko ndani wanatafuta.
Yes. Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Lakini ole wao, lakini ole wao, lakini ole wao, sababu Yesu atalinda nyota zetu, sababu Mungu atalinda nyota zetu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Ukiona umeinukiwa sana, kuna kitu special kiko ndani yako ambacho kinafaa kufanya kazi.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Unahitaji na kile watu wengi hawajui na hawaelewi.
Ndio. Ndio.
Wakati uko na something great in you, unahitaji divine covering.
Yes. Amen.
Unahitaji divine covering.
Amen.
Ambia mwenzako divine cover.
Divine cover.
Divine cover.
Divine cover.
Ukiondoka kwa neema, ukiondoka chini ya neema, hiyo cover inaondoka.
Ndio. Ndio. Yes.
Na unakuwa manipulated haraka sana.
Ndio.
Kile watu hawajui ni kwamba divine cover ya neema ya Jehova ina protect our stars.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Ina protect our stars.
Amen.
They cannot be manipulated.
Yes.
They cannot be stolen.
Ndio.
Haziwezi zikaibiwa.
Ndio.
Because there is divine cover.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini hiyo Musa ilizuilia? Unajua Musa hawakumpata.
Ndio.
Herodi alimtafuta sana.
Yes.
Na akapeana order.
Yes.
Tafuta vijana wadogo wote wenye miaka umri wa kiwango hii, muue wote.
Ndio. Yes. Yes.
Na wakatafutwa mpaka akatumana. In chapter 1 verse 15 akatuma wanawake wawili waliokuwa wakunga, akawatuma akawaambia, mwanamke yote Muisraeli akipata mtoto, ikiwa ni msichana muwekeni hai, lakini akiwa ni kijana mvulana huwa yeye.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini Biblia inasema hawa wanawake walikuwa wanaogopa Mungu.
Yes. Yes.
Wakati uko na divine cover, Mungu atatuma watu wazuri.
Ndio. Amen.
Hautaanguka mikononi mwa watu wabaya.
Amen.
Hautaanguka kwa mikono ya watu wabaya.
Ndio.
Hata ukienda kuanzisha biashara, hautaanguka mikononi mwa watu wabaya.
Ndio. Amen.
Hautaanguka mikononi mwa watu wabaya.
Amen.
Sababu there is divine covering.
Amen.
Na hii haipatikani kila mahali.
Ndio.
Inapatikana in the presence of God.
Amen.
Inapatikana in the presence of God.
Amen.
Wale wanatorokanga in the presence of God, wanakuanga exposed to these witches.
Ndio. Ndio.
Wanakuanga exposed to destiny hijackers.
Yes. Ndio.
Wanakuanga exposed to destiny killers.
Ndio. Yes.
Lakini sasa angalia, Musa ambaye anatafutwa uwawe, si Musa.
Ndio.
Ni mbegu ya kukomboa.
Yes. Amen.
Hii nyota ya kukomboa.
Ndio.
Lakini Musa sababu alikuwa na divine covering, akalelewa kwa ile nyumba alikuwa anatafutwa uwawe.
Yes. Amen.
Mahali wanatafutana yani wanajeshi wanatoka kutafuta watu wawaue, wanaacha yule ako na mbegu kwa hiyo nyumba.
Ndio.
Yani wanamuacha hapo kwa hiyo familia.
Yes. Ndio.
Inaitwa divine cover.
Amen.
Inaitwa divine cover.
Ndio.
Wakikutafuta wakumalize, wanakuacha hapo hapo.
Yes. Ndio.
Sababu ya divine covering.
Yeah.
Divine covering.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Yani wanatoka wanaenda kumtafuta, lakini wamemuacha nyuma.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ndio.
Daudi mwenyewe, Sauli alianza kumtafuta amuue.
Yes.
Hakuwa na haja na Daudi.
Ndio.
Alikuwa na haja na mti wa mafuta.
Yes.
Wakati initially hakuwa anampiga. Alianza kumpiga wakati pembe ya mafuta imemwagika juu yake.
Ndio.
Hapo ndo Saul alianza kutafuta Daudi.
Yes.
Lakini alimtafuta, akamtafuta, akamtafuta.
Ndio.
Lakini alikuwa anamuacha.
Yes.
Siku moja Daudi akicheza muziki kwa nyumba yake, akamtarget amuue.
Ndio. Yes.
Lakini akakwepa hiyo mishale.
Ndio.
Sababu kuna kitu kiko ndani yake.
Amen.
Kile kiko ndani yako kikutetee leo.
Ndio. Amen.
Hiyo nyota yako iko ndani yako isababishe maadui wa kuondokee.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Chapter 2 verse 19 ya Matthew ambayo tumesoma.
Ndio.
Mungu alikuwa ameongea na Joseph.
Ndio.
Akamwambia kuna watu wanawinda roho ya mtoto ili wamwangamize.
Yes.
Kwa hivyo torokeni muende mujifiche. Wakatoroka wakaenda. Walipoenda in verse 19, after Herode amekufa, ujumbe ikakuja kwa Yusufu kupitia ndoto.
Ndio.
Akamwambia vipi?
Akamwambia tokeni muende mukarudi Bethlehemu kwenu, sababu waliokuwa wanatafuta roho ya mtoto wamekufa, waliokuwa wanawinda mtoto wameangamia wenyewe, wamekufa wenyewe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ninasema tukiwa na divine cover, nyota zetu zitang'ara.
Ndio. Amen.
Tukiwa na divine cover, hata wamama wachawi wainuke, hata waganga wainuke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiwa na divine cover, hiyo nyota yako haitazuilika, hiyo nyota yako haitazuiliwa, haitazuiliwa.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Herode alitafuta mtoto amwangamize, azibe ile nyota, aiharibu, aiue, lakini haikuwezekana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapter 30 of 1 Samuel verse 8.
Ndio.
Daudi anauliza Mungu, wamekuja wakachukua kila kitu, wamechukua mali yetu, wamechukua wanawake na watoto.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu, ninauliza, tuwafuate?
Ndio. Yes.
Tuwafuate ama tuwache?
Ndio.
Walikuja wakachukua mali ya Daudi, walikuja wakachukua vitu zote, yani wakachukua wanawake, wakachukua watoto.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Daudi akauliza Mungu, tufuate ama tuache?
Yes. Ndio.
Mungu akamwambia fuata, sababu ukifuata utarejesha.
Ndio. Yes. Amen.
Nasema leo hiyo nyota yako iliibiwa, hatutanyamaza tena.
Ndio. Ndio.
Hiyo nyota yako ilienda, hatutanyamaza tena.
Ndio. Yes. Ndio.
Kama Daudi leo tunaifuata hiyo ilichukuliwa, tunaifuata.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
We must recover. We have to recover.
Yes. Ndio.
We have to recover.
Yes.
Nipate mtu anasema leo nyota yangu ilienda, lakini nitaiendea hiyo nyota, nitaiendea.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Oh my Father, hiyo iliibiwa, nitaiendea, nitaiendea.
Yes. Ndio. Ndio.
Mahali wameiweka, nitaiendea.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Naongea kuhusu kurecover, kurejesha ile nyota waliziba, kurejesha ile nyota wamefunikia, mahali wameifunikia, mahali wameifungia.
Ndio. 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 Ndio.
Leo tutairecover. Kama uko tayari, sema I recover.
Ndio. Yes. I recover.
Sema narejesha, sema narejesha ile nyota yangu, narejesha ile ndoa yangu, narejesha ile familia, narejesha ile kipawa ya kutumika, narejesha hiyo waliiba, ninarejesha.
Narejesha. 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 Ndio. Ndio. Narejesha. Narejesha. Ndio. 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 Ndio.
Huyu Herode, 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 unatafuta Yesu.
Yes. Ndio. Ndio.
Herode, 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 wewe utaondolewa.
Ndio. Yes. Ndio.
Herode, Herode, naona kifo yako.
Herode. Ndio.
Hao wachawi, hao waganga wanakufuata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Oh, rabababa, waondoke.
Ndio. Waondoke.
Wakiondoka, tunarejesha, tunarejesha.
Waondoke. Ndio. Ndio.
Walichukua nywele yako, walichukua nguo yako, walichukua kiatu, walichukua pesa yako, wakakuroga, wakakufunga.
Ndio. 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 Ndio.
Leo leo tunaendea, tunaingia mahali wamejificha, tunaingia kwa wachawi.
Leo. Ndio. Tunaendea. Ndio. Tunaingia. Ndio.
Anza kuingia kwa wachawi, ingia, ingia, tunavamia territory zao, hiyo territory yao, hiyo territory ya wachawi, hiyo territory ya waganga, hiyo territory ya wachawi, tunaingia.
Ndio. Tunaingia. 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 Ndio. Ndio. Tunaingia. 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 Ndio.
Kila walichukua tunarejesha, kila walichukua tunarejesha.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo nyota yako waliochukua tunarejesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ingia, wewe ingia, pasua pasua hiyo mitungi, pasua pasua hiyo machupa wamefungia nyota yako.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Tunaipasua. Ndio. Ndio. Yes.
Kuna watu nyota zao zinafaa kuwa zina shine, zinafaa kuwa zinang'ara, lakini zimefungiwa, zimefungiwa na mapepo, zimefungiwa kwa mitungi, imefungiwa kwa mabakuli.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Leo tunaingia, leo tunaingia kwa territory zao, tunarejesha.
Ndio. Tunaingia. Ndio. Tunarejesha.
Chukua urejeshe, chukua urejeshe hiyo afya yako, chukua urejeshe hiyo pesa yako.
Ndio. Tunarejesha. Tunarejesha. Ndio.
Wengine wana biashara, wana biashara, mtu alikuja Ukampatia change, ukampatia pesa, akakupatia pesa ya uchawi, na kuanzia hiyo siku biashara yako haijawahi inuka.
Tunarejesha. Ndio. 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 Yes. Ndio. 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 Ndio.
Hiyo pesa ulipatiwa imeua nyota ya biashara.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo pesa ulipatiwa imekusambaratisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo leo pesa yetu tunarejesha.
Leo. Ndio. Tunarejesha.
Leo leo chukua hiyo pesa, tunarejesha.
Ndio. Ndio. Tunarejesha.
Chukua, chukua, tunarejesha hiyo nyota ya biashara, hiyo nyota ya kazi.
Ndio. Tunarejesha. Ndio. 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 Ndio.
Rejesha wewe, rejesha wewe, rejesha wewe, rejesha leo.
Tunarejesha. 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 Tunarejesha.
Wengine ni chakula ulipewa ukakula, na kuanzia hiyo siku magonjwa zikakuingia.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo magonjwa ya mapepo itaondoka.
Ndio. Ndio. Iondoke.
Wewe Farao, wewe Farao, toka, toka.
Ndio. Ndio. Toka.
Wewe Farao, mwizi wa nyota.
Toka. Toka.
Wewe Farao, mwizi wa maono.
Toka. Toka.
Wewe Farao, mwizi wa ndoto.
Toka. Toka.
Wewe Farao, mwizi wa maisha.
Toka. Toka.
Wewe Farao, ulichochukua, toka Farao.
Toka. Ndio. Toka.
Herode kufa, wachawi wakufe, wachawi wakufe, hao waganga wakufe wote.
Ndio. Ndio. Wakufe. Ndio. Wakufe.
Herode alikufa, Herode alikufa.
Ndio. Ndio.
Nasema leo, huyu anawinda familia yako, huyu anawinda ndoa yako, huyu anawinda nyumba yako.
Leo. Ndio. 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 Ndio.
Fire, fire!
Ndio. Fire.
Huyu anawinda bwanako.
Fire. Fire.
Fire! Huyu anawinda familia yako, aondoke.
Fire. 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 Fire.
Hatutakufa, hatutakufa, mimi sitakufa, nitatimiza maono yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Oh, rababababa, hiyo nyota yangu haiwezi ikaibiwa tena.
Thank you, Jesus. Ndio. Ndio.
Hiyo nyota yangu lazima itang'ara.
Ndio. Ndio.
Hiyo nyota yangu lazima itang'ara, itanimulikia, itanimulikia.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo nyota yangu itanimulikia.
Ndio. Yes.
Nasikia kuna wachawi, kuna wachawi wanakufa, walioiba nyota yako, waliiba maono yako, hao waganga wanakufa, waliroga mikono yako, hao waganga wanakufa.
Yes. Yeah, wakufe. Ndio. Ndio. Wakufe. Ndio. Wakufe.
Mmoja anakufa, anakufa, anaondoka, anaondoka kwa jina la Yesu.
Wakufe. Ndio.
Hiyo nyota yangu lazima ing'are, hiyo maono yangu lazima ing'are.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Pokea ndoa yako, wewe ndoa yako ilifungwa na mapepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyota ya ndoa, nyota ya ndoa, ndio hiyo nyota ya ndoa ina recover.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Nyota ya pesa, nyota ya pesa, recover, recover.
Ndio. Tuna recover. Ndio.
Nyota ya biashara, recover, recover.
Yes. Recover.
Nyota ya kuolewa, recover, recover.
Ndio. Tuna recover.
Nyota ya watoto, recover, recover.
Ndio. Tuna recover.
Nyota ya masomo, recover, recover.
Ndio. Tuna recover.
Walizuilia masomo yako, walizuilia masomo yako, lakini natabiri watoto wako watasoma, watoto wako watasoma.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo.
Ndio. I receive it. Ninapokea. Ninapokea. Nimepokea.
Oh my Father, walizuia watu wetu, walizuia mama yako, walizuia baba yako, baba yako nyota ikazimwa, mama yako nyota ikazimwa, wakazuia dada yako, wakazuia watu wenu, lakini leo nasema wewe uko chini ya neema, uko chini ya neema, uko chini ya neema.
Yes. Ndio. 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 Leo. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Iang'are sasa, hiyo neema iwake, hiyo neema iwake, hiyo neema iwake.
Yes. Ndio. Ndio. Iwake.
Nyota zirundi, nyota irundi.
Ndio. Ndio.
Kuna watu vipawa zao ziliibiwa, vipawa zao ziliibiwa.
Ndio. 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 Yes.
Kipawa ya maombi, ulikuwa unaomba, ulikuwa unaomba, mambo inafanyika, lakini kipawa iliibiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Oh my Father, recover, recover.
Yes.
Neema ya maombi, recover, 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 recover now, recover now, recover now.
Recover. Yes. Ndio. Recover. Recover. I recover. I recover.
Wewe recover, wewe chukua ile iliibiwa, wewe chukua Ile nyota yako iko na waganga, wewe chukua hiyo nyota yako, nyota ya kazi, chukua, chukua, Oh my Father, Jehova, Jehova, Walizuilia wazazi, Wazazi hawakuendelea, Wako makaburini.
Ndio. Nachukua. Ndio. Nachukua. Ndio. Ndio. Nachukua. Ndio. Ndio. Nachukua. Yes. Jehova. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna magonjwa iliua watu wetu, Kuna magonjwa inaitwa kansa iliua watu wetu.
Ndio. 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 Yes.
Kuna magonjwa inaitwa fibroids iliua watu wetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Oh, nakataa kifo, Nakataa kifo, Kifo ya mapema Ninaicancel, Ninaicancel, Ninaicancel.
Nakataa. Nakataa. Naikataa. Nakataa. Nakataa. Cancel.
My Father, my Father, my Father, Ni sitakufa.
Cancel. Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo kifo iende wachawi, Hiyo ajali iende wachawi, Hiyo kifo iende waganga, Hiyo umepangiwa iende mapepo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Oh my Father, Nasikia kuna bomu, Kuna bomu, Kuna kombora inawachiliwa, Kuna kombora inawachiliwa kule kwa wachawi, Kuna kombora inawachiliwa, Hiyo kombora inakuja, Ndio hiyo, Ndio hiyo, Hiyo kombora inawachoma, Hiyo kombora inawaangusha, Hiyo kombora inawaondoa, Hiyo kombora inaua wachawi, Inaua wachawi, Inaua wachawi.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Mara ya kwanza, Mara ya pili, Mara ya tatu, Mara ya nne, Mara ya tano, Ya sita, Ya saba, Ya nane, Ya tisa.
Ndio. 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 Ndio.
Kombora, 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 Iko na moto, Inachoma, Inaua waganga, Inaua.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Recover, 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 Recover.
Ndio. Ndio. I recover. I recover.
Hiyo nyota, Recover.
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 I recover. I recover.
Recover.
I recover.
Recover.
I recover.
Hiyo nyota ina shine.
I recover. I recover.
Hiyo nyota ina shine.
Ndio.
Arise and shine.
Ndio.
Arise and shine.
Ndio.
Arise and shine.
Yes.
Arise and shine.
Yes.
Arise and shine.
Yes.
Inuka uangaze.
Ndio.
Inuka uangaze.
Ndio.
Inuka uangaze.
Ndio.
Malaika wamefika.
Ndio.
Inuka uangaze.
Ndio.
Inuka uangaze.
Hey.
Malaika wamefika.
Ndio.
Inuka uangaze.
Ndio.
Wazee inukeni.
Ndio.
Wamama inukeni.
Ndio.
Vijana inukeni.
Yes.
Inuka uangaze.
Ndio.
Kwa nyumba yako.
Ndio.
Inuka uangaze.
Ndio.
Kwa hiyo biashara.
Ndio.
Inuka uangaze.
Yes.
Kwa familia yenu.
Ndio.
Inuka uangaze.
Ndio.